Jinsi alivyokuwa anakufurahisha. Na mimi tulikuwa siku moja tulikuwa tunaenda kuangalia sehemu apartment, usiku anakupigia simu anakuambia haraka uje. Unakumbuka ile siku? Ukaambia hapana, niko na DC lazima nikamuonyeshe ile eneo. Ukaambia hapana, njoo nimekuandalia chakula, lakini uliheshimu. Ukanipeleka kisha ukaondoka. Yaani nimetamani umewaza yale mazuri.
Na kingine kwa kuongezea niseme kwamba kuna story ndogo inasema, story ya zamani babangu ashakunisimulia, anasema kwamba kuna mzee mmoja alikuwa ni mwanga, ni mchawi. Kwa hiyo watu wakawa wanamfuata, bwana, sisi tunataka tufundishe bwana uchawi bwana. Akamwambia msijali, subirini siku mvua ikinyesha njoeni nitawafundisha. Kwa yule jamaa akawa anasubiri mvua ikinyesha, wanakimbia, bwana mzee vipi? Anambia subiri bwana, hii sio mvua, subiri mvua inyeshe. Kwa siku majirani akawa anagombana, akawapigia simu mwenyewe, bwana njoeni leo ndio mvua inanyesha na niwafundishe jinsi ya kuanga. Kwa hivyo fika pale kweli, unajua watu wakigombana, tutakuonyesha wewe autoboi kesho. Kwa akafundisha jinsi ya kumuua mtu nini, wakatoka. Na yule jamaa kweli kesho akafa, afu mkosi wote ukaenda kwa yule ambaye amesema kesho utoboi. Ina maana gani? Ina maana kuna watu pia wanasubiri tu sehemu ya matatizo. Ikitokea sehemu ya matatizo ndo wapenyesha ajenda zao. Kwa mfano, baada ya kutokea hili swala la mimi na alokuwa mpenzi wangu kutofautiana, kuna watu wakawa wanachukua kama for granted.
Penye uzio.
Kwa mfano juzi hapa zilivuja picha ambazo zinaonyesha watu wameziedit, yani zinafanana kama Kajala na mtoto wake. Lakini naona kuna watu wakaziposti, kuzipublish, maana yake nini pale wanatengeneza mazingira yaonekane mimi ndo nimefanya nini?
Revenge.
Alafu nakumbuka nikiwa mnafiki niambie, ulinipigia simu DC ukaniuliza picha vipi, nikakujibuje?
Umefanya vipi?
Ukaniambia bwana huyo sio yeye. Nilikuwa wa kwanza kumpigia mimi, nikamwambia mnaambia hii picha ni yeye.
Nikamwambia no. Nikamwambia no, nikamwambia no, huyu sio Kajala because I know Kajala. Lakini watu they take it for granted kwa sababu watu walipost familia nzima ili inaonekane mimi ni mbaya. Lakini mwisho wa siku mimi naamini inshallah bwana, kama nimefanya, kama sijafanya, Mungu anajua.
Harmonize, kuachana sio jambo dogo unajua. Na tumeona kwenye maisha matukio yanakuwa ni mengi watu wanapoachana. Unajua, yani sio kazi nyepesi, na hasa waliopendana.
Yeah.
Ukiangalia mara ya mwisho tumefanya interview hapa, alikuuliza Mwijaku, Kajala ni mwanamke sahihi kwako, akasema asilimia 1000.
Sahi. 1000.
Yani kwa maana ni kwa jinsi gani mlivyokuwa mmeshibana mapenzi na vitu kama hivyo, mpaka sisi tukakwambia unakula bata kiasi kwamba hadi walokuwa kwenye ndoa wanaona kama vile wanapoteza muda namna mnavyoishi.
Sijasahau.
Nataka kujua inapotokea hatua kama hiyo kwamba sasa nyinyi mmekuwa tofauti, ni rahisi kama tunavyokuona? Nataka kujua umepitia nini wakati huo mnaachana.
Mahusiano yote kama ulivyosema kwamba mkishashibana kuachana ni kitu kigumu sana, lakini naamini kila kinachotokea Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza kuwa na mzazi wako unampenda na unategemea, lakini kwa mapenzi yake akamchukua. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa sababu, lakini kila mahusiano ambayo unapitia unajifunza kitu kwamba okay, kumbe ikitokea next time nataka nifanye hivi, ni react hivi ndio that. Kwa mimi naamini upande wangu nimejifunza, na yeye kwa upande wake pia amejifunza.
Sawa, najua umejifunza. Nataka kujua ni rahisi, yani ni rahisi kama tunavyokuona. Kwa hiyo tumeishana. Basi bwana wewe nenda, nenda, unaendelea. Sandakala we. Ni rahisi hivyo au umekupa shida sana? Tunatamani kujua mnavyopitia pia
Kurecover yani mpaka kuwa normal.
Sasa hiyo dau inakuwa ni siri ya mtu ndani.
kuachana.
Anaweza kukwambia bwana, mbona baridi tu, mimi nime fresh
Inatusaidia.
Kumbe mtu anaumia
Kumbe moyo
nimesema kumbe ndani.
ndani kwa ndani.
unateketea.
Anaweza kukwambia da, mimi naumia sana, kumbe mwenzako ndani anaona da, afadhali nimetoa mzigo. Kwa hiyo huwezi jua. Umeona kweli?
Wewe kwa upande wako
Mimi kwa upande wangu siwezi nikasema hadharani kwamba kitu gani nimepitia au imekuwaje.
umepitia
Kwa sababu nikisema kwamba baridi tu, kumbe kila mtu atasema kwamba kumbe ulikuwa mnafiki eh?
Ulikuwa umpendi.
Ehe.
Sawa.
Nikisema kwamba naumia, maskini anampenda bado. Ushaelewa? Kwa acha ibaki tu kuwa siri yangu maoni. Hivyo na maisha yaendelee.
Wapi umekuwa wakati mgumu sana kwenye kuachana kati ya Kajala na aliyekuwa mke wako? Wakati gani kwa yupi umechelewa kurudi sawa?
Maswali yako kila mtu ana nafasi yake.
Tunataka kujua kwa sababu na sisi tupo kwenye mahusiano ili yani tunachukua
Ajiandae.
Daumi nikufunze wewe umri huo.
practice kutoka
Hapo sasa. Wakati nyakanga kabisa huko.
Wewe haya mambo hayana umri ndugu yangu. Watu mpaka watu wazima wanaoana.
Hamna.
Haya mambo hayana umri.
Mwambie kungwi kabisa.
Hamna.
Kitu kinaitwa kupenda hakina umri. Natamani kujua wakati gani ndo kulikuwa kuna umepata tabu kidogo. Afu wala usifafanue. Yaani nijue tu kwamba hapa kidogo nilipata shida. Afu tunaachia hapo hapo. Ulivyoachana na aliyekuwa mke wako na ulivyoachana na Kajala.
Nilivyoachana na Sara hakukuwa na scandals ambazo zimetokea wakati mahusiano yangu na yake yanaisha. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa binadamu hata kisanaa, yani kibinadamu tu mimi ni msanii unahofia da au kari yangu ndo inaenda kufa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni Naweza nikasema ni vya ajabu ambavyo siwezi kuvizoea, lakini kama ulivyosema kwamba kila safari unajifunza na ujifunze kupokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumove on. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana wakati tunatengana na Sara, lakini kwa K kulikuwa na ugumu sana kwa upande wangu, lakini pia hata kwa upande wake pia nilikuwa nafikiria kwamba okay, chochote kitakachotokea kwa upande wao tuonekana kama mimi nime revenge, yani nilikuwa nawaza vitu vingi.
Sara.
Unaona, kwa sababu mimi since day one nilipokea na nikasamehe pale pale, nikasema Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha hapa. Nakumbuka hiyo siku wakati nilivyotokea, Mwijaku alinipigia simu, nilikuwa niko Moshi ndio na shoot video Attitude. Huyu hakuamini mimi namuonyesha ni concert. Hakuamini yani. Ushaelewa? Hakuamini ni concert. Kwa hiyo nilipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa moyo wa ujasiri nikapokea na hivyo, na siku explain popote na sitotaka ku explain kwamba sijui ilikuwaje ikawa hivi ikawa hivi, no, hapana, kwa sababu mimi na haiba hiyo ya kuto kuelezea elezea sana mambo. Ani mpaka hapa naelezea tu swala la kesi, basi ujue nimekuheshimu sana, nimeheshimu Watanzania wote.
Una namna.
Na nimeamua kuliweka hilo clear ili mtu ajue, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu they take it for granted. Yani kikitokea chochote mtu anakuwa
Anajiunganisha.
Na wengi wapo wa hivyo.
yani mtu anaona kama au itakuwa ni Harmonize nini, ajue kabisa kwamba like mean like ni watu ambao wanaheshimu, tumespend muda mzuri, tumespend kipindi kifupi kibaya.
Sawa. Wakati mnachora hizo tattoo, Mwijaku aliwahi kuzungumza hapa kwenye Zizo Kiki kwenye dawati kwamba ikitokea, yani wakati huo bado mpo kwenye mahusiano, ikitokea
Interview yote ni mahusiano dada huu.
ngoja, ikitokea mmetengana, K itabadilika itakuwa
Konde Gang.
Na si ndio hivyo kuwa?
inakuwa konde. Alituambia hivyo.
Haijabadilika, imeongezeka.
Imeongezeka maneno.
Imeongezeka, imekuwa konde, lakini huwezi amini Kajala hajabadilisha.
Umeandika konde.
Upendo wa dhati ameonyesha.
Bado hichi bado ipo.
Na huu tuna vitu vingi vya kuzungumza.
Nimemwona jana kwenye Sabasaba. Hivi ni vikiwemo vile vile. Jose Mara.
Vipi, tu kwenye dawati au tuame?
Hili ni dawati na mkeka vimeungana moja
Dawati na
Dawati na
Au
kwa moja.
mambo mengi.
sema unataka kuniruhusu mimi mara moja?
Jose Mara alikuwa anataka kuzungumza.
Uligusia kuhusiana na mahusiano yake na aliyekuwa mke wake
Asante.
Unaona sasa.
Sara.
Mle mle.
Ushanifahamu eh?
Anataka wimbo Harmonize. Jose Mara, una swali la wimbo?
Wimbo tunakuja, wimbo tunakuja. Kwenye wimbo upo.
YouTube. Wimbo?
Mimi ninayo
Kwenye wimbo kuna swali la msikilizaji. Huyu bwana anaitwa Robert James Masunga. Yeye aliuliza haswa katika wimbo huu mpya huu. Kama utaka wimbo lipo.
Sandakalawe,
Hii ni mapiano hii, kuhusiana na mapiano.
Amapiano.
Amapiano hii na maadha ya mapiano. Yeye alikuwa anauliza kwamba Harmonize anasemaje kuhusiana na wasanii wengi wa Tanzania tumeona wakitengeneza nyimbo zao zenye mirindimo ile ya South Africa. Huu ni ubunifu au uone kama mnatoa nafasi kuisupport South Africa ili hali pengine mngeweza kutengeneza wimbo na aina za wimbo ambazo zingewasilisha kwa Tanzania? Nini maoni yake kwenye hili?
Kutengeneza tu muziki wa Tanzania kwa maoni yangu mimi ni ubinafsi, lakini pia ni kujifungia sisi wenyewe chumbani.
Okay.
This is African culture, we have to celebrate all of them. South Africa ni Afrika tu, hapa ni culture yetu. Nigeria ni Afrika tu, hapa ni culture yetu. So sio kitu kibaya kutengeneza muziki wa Bongo Flava, lakini pia kutengeneza culture ya mwenzio sio kitu kibaya pia kujivunia, kwa sababu wote si ni Afrika. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza nyimbo yenye mahadhi ya ki Kenya Gengetone, tengeneza, kwa sababu it's a music, ni muziki watu wanapenda kusikiliza. Kwa mfano zilikuwa zikipigwa zile nyimbo za South Africa za kimapiano, ukienda hapo si maklabu uko wapi, watu wana dance, wana dance fresh. Lakini ukitengeneza mapiano ukaweka lyrics za Kiswahili, na maana unawarahisishia, wana dance na wanaimba.
Yeah.
So it's like mimi kwenye albamu yangu kuna correction ya kila aina ya muziki. Nimefanya na singeli, nimefanya sui bongo flava, nimefanya reggae, nimefanya afropop, nimefanya mapiano, kila aina ya muziki. Yeah.
Sawa. Ni matumaini yangu bwana Robert James Masunga swali lake
Aya, uliza sasa lile la pili sasa. Sawa.
Majibu ameyapata.
amefika, ama majibu ameyapata.
Lile la pili sasa.
Lile la pili ni kuhusiana na aliyekuwa mke wake Sara. Baada ya, kama unakumbuka Hussein Abdul, tulifanya interview ile tukiwa na Angel. Kumbuka eh? Baada ya Harmonize kuzungumza kwamba bwana divorce na kila kitu utaratibu ufanya nini umekamilika.
Umekamilika.
Afu baadaye tukaona zile clip na Sara alikuwa akijirekodi anasema hapana, hii si kweli, mimi natakiwa nije Tanzania nifuate utaratibu wa kisheria, hili swala hatujulikalimi nini kamilika.
Halijakamilika.
Ushanifahamu eh? Sasa nataka nimuulize Harmonize, ukweli ulikuwa uko wapi? Yeye alitulisha matango pori au mama ndio anazungumza ukweli?
Kwa kuwa mimi nishai kuelezea hapa, tusubiri zamu yake aelezee, lakini pia mimi sipendi kuelezea vitu ambavyo vimepitaga kwa sababu kuna vingi vinakuja au vipo.
Okay.
Basi tuzungumzie vinavyokuja. Kwa
Vinavyokuja.
Yes sir.
hiyo sasa Kajala hayupo.
Tunarudi pale pale.
Kajala alikuwa kwa sababu wanajua huwezi kubaki mwenyewe na wewe ni kipenzi cha
Hayupo, tunaenda mbele sasa. Tunaenda mbele sasa.
Yeah.
Watanzania kiukweli. Unasema na watu kuna mtu yupo Sitimbi, yupo Kazura Mimba Kigoma, anamwangalia Harmonize, nataka niwe kama Harmonize. Uongo kweli? Wapo wengi sana.
Sasa hivi wanataka kujua mahusiano yako. Wewe mtoto wa kiume mzima, mahusiano yako sasa hivi yapo kwa nani? Ndani ya nchi au nje ya nchi? Kwa sababu usinidanganye ukae mwenyewe. Haiwezekani kwa sababu wewe ni rijali.
Jamani, Mwijaku, hebu punguza uji usonge ugali.
Nachoweza kusema ni kwamba kama ulivyosema, sawa. Kama ulivyosema kwamba mwanaume yote rijali lazima atakuwa na mahusiano, lakini nasikitika kusema kwamba mahusiano yangu yote ambayo atakayefuata sitaweka public, kwa sababu kuna vitu nimevipitia vimenifanya nione
Umetisha sana.
Sikiza ujumbe wa Gea.
kabisa kwamba haina sababu, haina haja.
Haina haja. Kweli utatisha sana mdogo wangu.
Yeah.
Nisikize mimi dada yako.
Msikilize Gea.
Ah.
Ngoja malize basi.
Wewe Gea.
Yeah, kwa hiyo like I just want to be better man.
Ujumbe wa Gea muhimu.
Nataka tu niwe na mwanamke ambaye nitakayempenda mzuri, tuwe na familia, tuwe kwa watu hawana, tuishi maisha tu ya kawaida and kufanya investments. Sasa kuwa maskini, nataka niwe tajiri zaidi. Kwa yeah, that's it.
Ila yani kuna vitu tutavikosa.
Tavikosa. Ule udambu udambu wa mahaba.
Yani kuna vitu tutavikosa. Unajua wakati mwingine, ngoja nikwambie kitu Harmonize.
Hivyo vitu kuwepo tena dau.
Subiri nikwambie kitu.
Havitakuwepo tena.
Labda Watanzania labda wanavyochukulia. Unajua tunavyoona zile couples zinasaidia kuweza kuona na kujifunza vitu vingi kutoka kwenu. Na ukiangalia sasa hivi dunia imekuwa kibiashara.
Lakini anapokupata na kupata peke yako, lazima
Hivyo hivyo wakianza kukushambulia unabaki mwenyewe.
Unapokupata yani.
Alafu binadamu ana kitu kimoja, yani huwezi kumridhisha, unajua binadamu eh. Either umuonyeshe au usimuonyeshe, either yani hata ukitaka kukaa bila nguo ili umridhishe mwanadamu, lakini huwezi yani.
Ila tutamjua tu.
atakuita chizi.
Ila tungemjua tu, yani tukimjua itakuwa inatusaidia sasa, tunaweza kumuona shemeji yetu anaendeleaje na wewe mwenyewe unaendeleaje.
Hiyo itakuja itokee dau.
Haitakuja itokee. Kwa hiyo umesema ukiamua kuingia katika mahusiano itakuwa ni siri. Ukiamua. Kwa sasa upo single.
Kama nimeweza kuwafundisha watu kwamba bana, kumbe watu mkipendana couple inakuwa hivi, mnapiga picha. Nataka niwafundishe watu pia unaweza kuwa na mahusiano na yakawa private.
Mnaenda Zanzibar. Na
Kwa sasa upo single.
Na ukaenjoy.
ukaenjoy tu.
Kwa sasa upo single.
And I'm ready to mingle.
Kwa hiyo sasa una enjoy.
Bwana, mimi na swali langu lingine.
Ukiwa single jamani una
Swali langu mimi
Una enjoy, ana enjoy.
enjoy. Na enjoy.
linatoka kwenye mahusiano kidogo na kutoa pembeni. Lebo ya Konde Gang, lebo ya Konde Gang.
Yeah.
Tumeona sasa hivi Ibraah anafanya vizuri, lakini pia tumemwona Angela anafanya vizuri, lakini mbali na hapo Killy naye anakuja anafanya vizuri.
Angela. Country boy.
Kuna uwezekano wa kuanza kuwaachia, kwa mfano kama Ibraah, naona Ibraah, kuna uwezekano Ibraah Killy kuwaachia sasa wao waweze yani kujitegemea wenyewe au waendelee kubaki Konde Gang, kwa sababu naona tena wameshakuwa wakubwa, wanaweza kujimanage kama hivyo, wanafanya makolabo wenyewe na wanasimama. Mimi sikutegemea mtu kama Ibraah atafanya kolabo itakuwa kubwa across the world. Lakini bado yupo chini yako. Je, tutegemee kuachia ili ulete wengine sasa?
Nadhani hayo ni maamuzi yao wenyewe, watakavyoona kwamba sasa hivi bwana is better. Tuko strong.
Tutoke.
Sasa kiambia bwana jitegemeeni sasa hivi mshakuwa wakubwa, nitakuwa kama nawafukuza.
Kwa sababu kuna watu wengi huko wanagonga hodi, kwa sababu imeonekana, sikusifii, ila imeonekana ukimshika mtu mkono anaenda. Napenda kujua pia siri yako, kwa sababu tu mimi mwenyewe binafsi ni mtu ambaye nilikuwa simwamini kwanza Ibraah, nilikuwa nasema huyu anaingia kundi gani, ataenda kweli? Na ndio maana nyimbo ya kwanza niliruka, kama utakuwa na kumbukumbu. Sikuamini. Kwa hiyo imeonekana una mkono fulani kama ukishika mtu anakwenda. Nini siri?